Tech Tako. Habari yako mpendwa, karibu katika mfululizo wa tutorials zetu za kiteknolojia tunazokuletea katika kifurushi chetu mpya cha Tech Tacos cha ndani ya Kabata Plus. Katika kifurushi hiki utapata tutorials nyingi za mambo ya kiteknolojia na ni matumaini yetu kama Kabata Plus kuwa utanufaika nazo sana na zitakubadilisha kabisa kimtazamo, kiujuzi na kiuwezo pia, huku zikikuongezea chansi ya wewe kupata fursa mbalimbali kupitia yale uyafanyayo kila siku. Baada ya kusema hayo, ni kuombe kwa heshima kubwa kabisa uendelee kutufuatilia kwa karibu sana, na unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button ya subscribe kisha kubonyeza alama ya kengele, na nikuombe kabisa uweze kuwa una like videos zetu, ukomenti kwa pale tutakapokuwa na cha kutushauri, cha kuuliza, na tunakuahidi kwamba sisi tutakuwepo pale, tutakujibu kabisa na mambo yataweza kwenda vizuri. Basi baada ya kusema hayo, ni kuombe kabisa tuende kuanza tutorial yetu ya leo ambayo inahusu jinsi gani au namna gani ya kufungua akaunti au anwani ya barua pepe. Anwani ya barua pepe ni nini? Ni anwani ya kimtandao ambayo ina habari kuhusu jina lako la mtumiaji na nywila, mipangilio na mtoaji wa huduma ya barua pepe kama vile Gmail, Yahoo na kadhalika. Basi baada ya kuwa tumeona akaunti ya barua pepe ni nini, basi nitaomba nikupeleke moja kwa moja kuweza kuona ni vifaa au mazingira gani mtu anahitaji kuwa nayo wakati anakwenda kufungua akaunti ya barua pepe. Na kabla kabisa tujaona vifaa, mpenzi mfuatiliaji wetu, ningependa nikudokeze kidogo kwamba unaweza ukanufaika vipi kwa kuweza kuwa na akaunti ya barua pepe au kwa kuweza kujua jinsi gani ya kuifungua akaunti ya barua pepe. Mathalani wewe ni mtu unamiliki stationery yako, inawezekana kabisa ikakuongezea kipato kwenye stationery yako. Watu wanaweza wakawa wanakuja pale, wanahitaji uweze kuwafungulia akaunti ya barua pepe, pengine kama utakuwepo ufahamu. Hii ndio fursa sasa ambayo inakuwezesha wewe kuweza kujua namna gani unapaswa kufungua na umfungulie mtu akaunti ya barua pepe kutoka kwa mhudumu yupi na unatakiwa ifungue kwa namna gani. Kwa hiyo hii itamwezesha yule mteja wako kuweza kukuelewa vizuri kabisa kwamba hakika umebobea katika eneo hili, na sisi tunakwenda kukufanya ubobee zaidi kama tulivyokwisha kusema, na hii naamini itakuletea fursa. Au pengine wewe inawezekana ni mwanafunzi umemaliza kidato cha sita na unahitaji kuanza kuomba masuala ya mikopo kwenye bodi ya mikopo. Pale ndo huwa watu wanahitajika kufungua akaunti za barua pepe, na kiukweli watu wamekuwa wakilipa pesa nyingi pengine, wakati ni kitu ambacho mtu angeweza kukaa mwenyewe na kufanya kabisa na akafanikiwa. Kwa hiyo katika tutorial hii tutakwenda kukuonesha wewe ni jinsi gani unaweza ukafanya na ukaokoa ile pesa yako ikakusaidia pengine kwa mambo mengine. Haya, tuweze kuona ni vifaa gani ambavyo tunapaswa kuwa navyo. Kwanza kabisa unaweza kuwa na simu yako ya mkononi ambayo ina uwezo wa kushika mtandao, au ukawa na kompyuta yako. Kwa mimi leo nitakwenda kutumia kompyuta, lakini usihofu wewe ambaye utakuwa unaweza kutumia simu, unaweza kufuata tu kanuni na hatua kama zile zile na ukaweza ukafanikiwa pia. Kitu cha pili ambacho unahitaji kuwa nacho ni mtandao, ambapo walio wengi wanasema data, wengine wanaita bando. Unatakiwa kuwa na data yako na bando lako ambalo litakuwezesha wewe kuweza kuingia sasa kwenye mtandao kwa kutumia simu yako au kompyuta yako. Kingine unahitaji kuwa na program ya kuingilia kwenye mtandao, ambayo kwa kitaalamu wanaita ni browser. Kwa mfano kuna Microsoft Edge, kuna Google Chrome, kuna Mozilla Firefox na nyingine kibao kulingana na kifaa gani utakuwa unatumia au kulingana na ambao umeizoea. Na naamini walio wengi wamekuwa wakiingia kwenye mtandao, kwa hiyo wanafahamu ili waweze kuingia kwenye mtandao ni wapi wanakwenda kuandika ile anwani ambayo itawapeleka kwenye kile ambacho wanakuwa wanakitafuta kwenye mtandao.
Kingine ni taarifa zako binafsi au za kazi yako au za kitu kile ambacho unafikiria kwamba wewe utaweza kufungua hiyo akaunti ya barua pepe kwa ajili yake. Ni muhimu sana kuwa umejiandaa ukawa kujua kwamba unatakiwa ni taarifa gani ambazo zinabidi ziwepo pale, ili unapokwenda pale usipoteze muda, wakati mwingine usishindwe. Unajua muda ni mali, kwa lazima tutumie vizuri. Kingine ni jina la mtumiaji. Kama tulivyoweza kuona kwamba katika vitu muhimu kabisa ni jina la mtumiaji. Tumeweza kuona, tumeona kuna nywira, kuna mpangilio wakati tulipokuwa tukiona maana ya barua pepe. Kwa ni muhimu kabisa kuwa nalo hilo, na kiukweli unaweza ukajiandaa nalo au wakati mwingine ukajikuta kwamba umeshindwa kuliandaa, lakini tutajua namna ya kufanya. Unaweza ukaandaa la kwako pia ukakuta lishachukuliwa na mtu. Na hapo nikudokeze kitu ni kwamba hawa wahudumu wa barua pepe hawawezi kuruhusu jina la mtumiaji mmoja litumiwa na watumiaji zaidi ya mmoja. Nadhani umenielewa hapo. Kwa wanataka jina la mtumiaji mmoja liwe na mtumiaji mmoja. Japo inawezekana mtumiaji mmoja akafungua akaunti za barua pepe zaidi ya moja, hata pengine kwa mhudumu mmoja. Kwa hiyo usiogope kwamba ni jina moja na mtu mmoja. Okay, inawezekana kabisa tu ukafanya hivyo nilivyosema. Kingine unatakiwa kufahamu utakapoliandika hilo jina lako la mtumiaji litakuwa linaishiria na kitu kama @yahoo.com, @gmail, kulingana na yule mhudumu wa barua pepe yako ambaye utakuwa umefungua. Okay, cha mwisho ambacho tumeona ni cha msingi pia ni kuwa na nywila. Hii ni neno siri wengine wanaita. Hii itakuwa inatumika wewe kukutambua kwamba wewe ndo nani ambao unasema kwamba ni unataka kuingia katika kwa kutumia jina la mtumiaji fulani, kwa sababu hilo jina la mtumiaji unaweza tu kawapa watu wengi tu wakawa nayo, lakini nywila hiyo ni siri. Ndio maana nikasema ni neno siri, unatakiwa uitunze kabisa, kwa sababu mtu akijua tu anaweza akaingia akafanya mambo kwenye kwa kutumia nani akaunti ya barua pepe yako, na ikaleta shida, au wakati mwingine ikaweza kutoa yale mambo yako ambayo umeweka ni asiri ya mawasiliano yakaweza kujulikana, ikawa tena ni hatari zaidi. Okay, niendelee kukumbusha kama ndo kwa mara ya kwanza unaingia katika channel yetu, na kuomba basi usisahau kusubscribe ili uweze kuendelea kupata updates, kupata tutorials nyingi sana ambazo zitakuweka uweze kuwa fit. Okay, tuweze kuona kwamba hivi ni muhimu kweli yani kwa mtu kuwa na akaunti ya barua pepe au ni swala tu yani watu wanaamua kuzusha. Hebu tukaangalie. Kuna umuhimu kabisa wa kuwa na akaunti ya barua pepe, na si kwamba tu ni kitu kikubwa, yani kwa maana kwamba tulizoea tunatumia posta, lakini sasa hivi tunaweza tukatumia barua pepe kufanya kama tulivyokuwa tukifanya wakati wa posta. Japo kidogo hapa kuna baadhi ya vifurushi zile noti noti hatuwezi kuzipeleka kwa kutumia akaunti ya barua pepe, lakini vitu kama barua na vinakuwa vinaweza kwenda haraka sana kuliko kipindi kile ambapo barua ilikuwa inatumwa unasubiri kwa muda mrefu, pengine itapotea na vitu kama hivyo, lakini sasa hivi inatumwa hapo hapo na unaipata na unaweza kuijibu hapo hapo. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo sio tu ni kitu kikubwa tu, lakini pia ni kitu ambacho kinatumiwa na watu wengi. Na tutaona kwamba takriban zaidi ya nusu ya watu duniani wameshafungua akaunti za barua pepe. Kwa kama wewe utakuwa haujafungua barua pepe, utakuwa umebaki katika wale ambao ni chini ya nusu ya watu wote ulimwenguni ambao watakuwa sasa hawana barua pepe. Kwa hiyo tutaona kwamba kwa sasa hivi takriban dunia nzima ina takriban ya watu zaidi ya bilioni 7.7, na tutaona kwamba ukiangalia mpaka mwaka huu, mwaka 2020 zaidi ya watu bilioni 4 wameshafungua akaunti za barua pepe. Kwa hiyo kama wewe utakuwa hauna sasa, utakuwa uko chini ya utakuwa uko nje ya hao bilioni 4, ambao kiukweli ukiangalia kwa rekodi za dunia mpaka mwaka huu, mpaka hivi tulipo, hii ndio idadi ya watu duniani hii. Unaweza ukaona kama nilivyosema bilioni 7.7 na kuendelea huko.
Okay, tutajifunza kwamba tunafungueje akaunti ya barua pepe kama nilivyokwisha kusema, lakini tutatumia mhudumu yupi? Ni swala ambalo pia ningeweza kukuuliza kama ingekuwa tuko kwenye darasa la pamoja, lakini usihofu, nitakuonesha ni jinsi gani ambavyo nitakwenda kufanya hivyo. Fuatana na mimi. Ya, ukiangalia kwa rekodi za mwaka 2019 zinaonyesha kwamba ile market share ya email ya nani clients ilikuwa kama ifuatavyo. Ukiangalia Gmail alikuwa ni wa kwanza. Hii Gmail ni huduma inatolewa na Google na kiukweli ilikuwa na zaidi ya asilimia 27 ya watumiaji wa email wote walikuwa ni wateja wa Gmail ambayo inatolewa na Google, ikifuatiwa na Apple iPhone, ikaja Outlook, ikaja tena Apple iPad, ikaja Apple Mail, ikaja Yahoo. Zamani kipindi hicho sie tunauliza ulikuwa unakuta mtu anakuambia Yahoo, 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 lakini sasa hivi kidogo umeona imekwenda mbali. Na kwa sababu hiyo tutakwenda kujifunza namna ya kufungua Gmail account. Basi naomba ufuatane na mimi kabisa, kwa sababu hii tutakwenda kuifanya kidogo kivitendo, tena haitakuwa nadharia. Basi fatana na mimi.